Jicho lako ni zuri sana kwenye masuala ya mahusiano bwana. Ule utabiri wako wa shehe haya ule. Bwana, mahusiano haya hayachukui miezi 3 haya. Tusubiri tuone. Mara pap kweli wiki 3 watu pa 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 limekorofishwa. Ulizungumza kwenye mahusiano ya ndugu yetu Harmonize na Kajala kipindi kile, likatokea kweli. Tumedondosha mzungu bwana.
Yaani lile nao ni kofi la kujipiga.
Ile nao ni kofi
La kujipiga. Kwa hata hitajika kuja kulia. Yeah.
kwa sababu kajipiga mwenyewe.
Yaani lile ni kofi la kujipiga, nimemaliza. Yaani bora hata angechukua Mwajuma Ndala ndefu, simuingili kwenye uhuru wake. Simuingili kwenye uhuru wake. Lakini unajua unapoanza anza nao hao wanapokuja speed speed hao watakuja, watakuwa na wewe, utawapa ustar, utawapa maarufu, wata make business zao, wata make more money, atajiona yeye tayari yuko top, atatokea doni mwingine atakuja atapita naye kama kipanga, na maana bila wewe kuwa naye wasingemuona. Lakini bora mchukue Mwajuma Ndala ndefu tu ambaye unajua huyu Mwajuma Ndala ndefu tu, yani tukimwambia we anatulia hivyo. Kile lile nao kofi la kujipiga. Anyway, tuacha, lakini ni kofi la kujipiga. Mnaona utakii kulia. Gari napanda ile pa ndo nakuchana.
Staki, staki, staki.
Sasa mkali, kwa experience yako hii saa ni original kabisa ndugu.
Ah, hiyo G wewe.
Huyu anapa hiyo G, niva. Watu kitu ambacho hawajui watu wengi, msanii mwenye hela nyingi Tanzania anapenda kujionyesha. Huyu jamani ana hela nyingi sana.
Peaneni mkono kwanza tuone kama
Ah, sisi wasanii tu fresh tu tano tu.
Ndiye kwa mama, sisi wasanii ni tangu.
mkono ampeani
Na huyu.
Alipoteze.
Unaogopa anaanza kukuloga huyu ndugu yako. Kwa Brother Niva, umesema kwamba mtu ambaye ni maarufu kwa maono yako, ni bora uchukue mtu ambaye sio, yani mwanamke wa kawaida Uswahilini kuliko hao ambao tayari ana ustar star naye anataka kujiweka kwenye level ya ustar.
Ukichunguza matajiri wengi duniani, matajiri wengi au watu maarufu wengi duniani wanafanikiwa, waangalie aina yake zao. Ukute labda na mtu piskali au sio nini, sasa matajiri wengi ukiambia bwana mke wa tajiri fulani, mbona kama afanani kuwa naye? Kwa sababu wajanja wale wanachukua mwanamke ambaye sio jicho la watu wengi, na ni mwanamke ambaye anaweza akatulia ndani akapanga mipango na hela ikaja na akaisave na ikatulia. Lakini sasa sisi tuliopo tunataka tafuta pisikali ndo uioe uende nayo mjini uishi nayo. Ndio hilo kofi la kujipiga ambalo mwisho wa siku hatutaki kulia kitu tunajikuta sisi tunalia. Umeelewa? Ashakumsoma matusi wala sina maana mbaya. Unamjua mke wa Mo?
Simjui.
Mke wa Bakhresa?
Simfahamu.
Alishaye kujionyesha hivi kwamba yeye ni mke wa Mo, mke wa Bakhresa.
Simfahamu.
Kwamba na maana wamechukua wife material. Maka ndugu zetu wanachukua tu my wife material. Hapo unakuwa utaongoza ndoa inakuwa inadumu. Lakini huyo Harmonize wenu lile ni kofi la kujipiga. Mimi mwenyewe namtaka yule.
Mwenyewe unajua
Kaa vizuri na mimi napita naye kama kipanga.
ushaanza ku DM nini?
Hapana, siwezi ku DM. Unajua DM ziko nyingi kwake, sasa kafika hata milioni. Umenielewa?
Utulie.
Kwa hiyo inabidi utulie tu. Ana DM za matusi za wanawake wenzio, nafikiri watu wanamwacha. Lile litembo linatamaniwa na wengi sasa hivi. Umenielewa? Kwa ndo hivyo tunamtakia.
Hebu kwa leo tupo na jambo la Mkojani la mwisho ili tusipige story sana. Bwana, siku hizi siku mbili tatu hizi tunaambiwa wanaume wa Tanzania kama tumepunguzwa lesi hivi, tunaonekana kama hatuna shughuli kutokana na dada yetu Hamisa kuonekana Dubai kule na mtu mzima Rick Ross. Boss anasema bwana, inaonekana wanawake wa Tanzania sasa hivi sasa wanaona wanaume sisi wa Tanzania hatuna shughuli, inabidi wapenye penye watafute nchi zingine.
Wamezalishwa na wa nchi zingine. Yaani vitu vingine wanafikia viangalia, mwanamke silaha yake ni mdomo. Anaweza kaongea, mwisho wa siku huyo huyo anaongea kwamba wanaume wa Tanzania sijui hawana nguvu za kiume, baba mtoto wake ni wa wapi? Tanzania. Alivyokuwa analia mahakamani anataka kulipwa nani, alikuwa anamlilia nani? Ni Mtanzania. Kupata nafasi ya kwenda kubau na Mnyamwezi mbele, wale wapendagi wale wanatumia tunakupita. Wanataka kuniambia Rick Ross kakutana na pisi ngapi duniani? Umeelewa? Jitu ambalo hata likienda China likikaa club tunapata demu. Sio, umeelewa? Akisema anaenda Malaysia, anaenda sijui wapi, yani wanajipanga msururu. Sio, umeelewa? Yeye pale ameke anachotaka kukimeki, kama anaweza akatoa kopi pia fresh, akatoa kopi akatoa, tunajua Mtanzania akatuwakilisha huko na Mnyamwezi. Ila sio kwamba sema eti anataka kuponda na mwage Tanzania kwamba ama magani amewagusa. Kuna watu hao mwanangu hawaelewi hao. Yaani hao soza mbili juu mbili chini wamo hawajapanda moshi. Yaani hiyo ni mpaka asubuhi. Sio, umeelewa? Inatosha kwa
Ndio inatosha ndugu yangu. Mkojani kachana na ubachela akaamua kuanzisha maisha mapya ya familia. We kama brother na kama mtu ambaye pengine una experience, sijajua kama na wewe ndugu yangu ushaingia muda mrefu kwenye haya mambo, lakini labda kwa experience yako tuna Kwenye haya maisha mapya ambayo anaenda kuyaanzisha ndugu yetu Mkojani, wewe unalipi labda kama brother, kama mtu ambaye pia upo naye kwenye industry moja, ambacho na uweze ukaiongelea ndoa yake, lakini pia kuishauri?
Cha kwanza kabisa kwenye ndoa, ndoa ina vitu vingi sana. Cha kwanza usiri. Mmepata, mmekosa, yani mnaweka watu siri yenu ndani. Cha pili ni kuziba masikio. Sababu kama hivyo washaoana, kuna mengi sana yatakuwa yanasikika. Labda mwanamke yuko hivi au bwana Mkojani yeye naye yuko hivi, yani kuna ile kutolewa huku kupea, sababu ndoa lazima iwe na mitihani. Umeelewa? Sisi wengine tule kuishi kabisa huko. Umeona, mimi nilioa muda mrefu sana. Na sasa hivi soon as possible Mungu akijali anaweza nikaingia katika ndoa ya pili. Muda wote saa yoyote nikachukua.
Uwe wake wa pili au ndoa nyingine ile ilishakufa?
Ile jafa ipo, lakini nataka niongee. Mimi si Muislamu Sheikh. Kwa nataka nichukue wa pili pia naye niweke ndani, kwa sababu kama mwenye jina lake bwana alikuwa na wanawake watatu, kwa mimi niwe na mmoja, si uvivu. Yeah, kwa soon nitakiwa na wa pili, lakini kwake yeye kama yeye namsisitiza, namsihi sana kwamba ndoa ina maneno mengi sana. Ndoa ina vitu vingi sana vya ajabu. Siku mwanamke anaweza akaamka na mudi zake mbovu tu, akakupa jibu hilo likaharibu shughuli yako siku nzima. Yeah.
Yeah. Kwa unaongeza mke wa pili, wa kwanza yupo kama kawaida.
Wa kwanza yupo.
Yupo.
Wa kwanza yupo. Ila hatuna maelewano tu. Ndio maana naongeza mwingine.
Yupo ila hamna maelewano.
Hatuna maelewano.
Ila mnalala kitanda kimoja mnaamka pamoja.
Yaani nikikwambia kwamba hatuna maelewano ndio ushaelewa. Ndio maana naongeza mwingine. Yaani hiyo ndio tunarudi pale pale kwenye kuyaficha yale madhaifu ambayo labda sisi tuko nayo. Lakini mimi naye hatuna maelewano, ndio maana natafuta mwingine. Ili kumnyoosha yeye. Sasa ukishatafuta mwingine yeye atakuwa na adabu. Ataona yule bwana mkubwa sasa hivi halali na boxer.
Unahisi ni kitu gani ambacho ulikipitia kwenye ndoa yako ya kwanza ambacho ukiingia kwenye ndoa ya pili hutathubutu wala ni hutataka kitokee kabisa?
Kumpublish mbele za watu, kusema mimi ndo na mke mzuri kwa Bongo Movie yote leo, wasu kumweka ma Insta ma status, yani kumpa yeye ndo first. Hii kile na kilichangia kwa sababu yakaanza kutokea mengi, kwa sababu hapa wanawake wengi wanataka kuolewa, ujue wanawake wengi wanapenda ndoa. Sasa hivi hamna mtu ambaye anapenda kurukaruka. Sasa mwanamke ukimjaribu kwa bahati mbaya tu, bwana wewe kwenu wapi, anataka nilete barua, atakuelekeza mpaka nani kijiji kichuguu kilipo cha uani kwao. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba ni lazima mtu uangalie ni kitu gani ambacho mtu atakuwa kifanya kwenye ndoa na kitu gani ambacho mtu hatakiwi kukifanya kwenye ndoa. Yaani dawa mwanamke ni mwanamke. Umeelewa? Ndio maana wakubwa wanasema kata mti panda miti.
Usipande mti.
Usipande miti, panda miti, usipande mti. Yes.